Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Wasiwasi mkubwa umeweza kuibuka huku kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akiweza kujitosa tena na mapema katika siasa, tayari kupigania kiti cha urais kwa mara ya sita katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Hii ni kulingana na taarifa ama habari zilizoweza kutolewa na chama cha ODM, huku wakitangaza mkutano mkubwa wa kisiasa ambao utaweza kufanyika katika stadium moja kubwa mjini Nairobi mapema mwezi huu wa Novemba. Kulingana na wandani wake Raila Odinga, wameweza kufichua ya kuwa kwa sasa waziri huyo wa zamani anajaribu kukusanya wanasiasa wake na hata hivyo kukusanya pesa tayari kuchuana naye William Ruto kwa mara ya pili katika uchaguzi wa mwaka 2027. Juu ya ajenda hiyo, wandani wengine pia wameweza kufichua katika mahojiano na gazeti la The Star kuwa Raila Odinga kwa sasa ataweza kuandaa mikutano midogo midogo mjini ili tu kuweza kukusanya saini za kuweza kubadilisha wafanyikazi wa IEBC. Hata hivyo, kulingana na taarifa ambazo bado hazijaweza kuhakikishwa, Raila Odinga anapanga mikakati akiweza kushirikiana naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kupanga ama kuchukua ushauri kutoka kwa rais huyo mstaafu wa kuweza ama jinsi ya kuweza kusafisha makosa ambayo waliweza kuyafanya awali hadi wakaweza kushindwa naye William Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, ama je wewe raia wa Kenya, una lipi lako la kusema kuhusiana na taarifa hizi? Je, unadhani ni sawa kwake Raila Odinga kuweza kuwania tena kwa mara ya sita akichuana naye William Ruto katika uchaguzi wa mwaka wa 2027? Ningependa kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.